Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea maarifa katika kada tofauti tofauti, katika saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Leo tunajifunza somo la afya. Somo hili linahusu kina mama, lakini pia unapofundisha kuhusu kina mama unafundisha kuhusu dunia, manake na baba yupo pia. Kwa leo tunajifunza kuhusu afya, tunajifunza kwa nini ama tatizo la kina mama kukosa hedhi, tatizo la mwanamke kukosa hedhi ambalo kwa lugha ya kitaaluma tunaita amenorrhea, ambayo hii inatokea pale ambapo mama anashindwa kupata hedhi kwa kila mwezi, ama hedhi yake inakuwa inarukaruka, mwezi huu anaingia, mwezi ujao anakosa. Sasa ziko sababu. Leo mimi tutajifunza sababu 12 kwa nini akina mama wanakosa hedhi. Sasa katika kujifunza somo hilo tutakuwa tunakwenda pamoja na chati yetu hapa, tutaonyesha mfumo wa uzazi wa kike na inakuwaje mpaka hedhi inapatikana. Kwa kawaida mwanamke anapozaliwa anazaliwa akiwa na mfumo kamili wa uzazi ambao unakuwa na mayai ambayo yanakadiriwa kufika 400, na kila anapofika umri wa kuvunja ungo miaka 12 na kuendelea, anapofika umri wa kuvunja ungo kila mwezi huachiliwa yai moja, ambayo hayo mayai ambayo yanakuwa amezaliwa nao yanaitwa primary oocyte, ambayo hiyo primary oocyte kinachofanyika kwenye mwili wa mwanamke ni kuyaendeleza kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili ambayo yanaitwa secondary oocyte, ambayo sasa hiyo secondary oocyte ndio yai ambayo liko tayari kwa ajili ya kurutubishwa na mbegu za kiume. Sasa inakuwaje mama anakosa hedhi? Kabla sijaenda huko kueleza hizo sababu 12 kwa siku ya leo ambazo kwa nini mama anakosa hedhi, tukaone kwanza mpangilio wa hedhi unakuwaje. Mwanamke anapofika umri wa kuvunja ungo, anapovunja ungo, mwili wake unakuwa una vichocheo tunaviita homoni. Ule mzunguko wa mwezi hadi mwezi ni mzunguko unaotokana na homoni. Yaani unaratibiwa na hivyo vichocheo vya mwili ambavyo vinaitwa homoni. Ziko homoni ambazo zinasababisha kutokea kwa hedhi. Kuna homoni ya kwanza kabisa inaitwa follicle stimulating hormone, ambayo kazi yake yenyewe ni kuchochea kukomaa kwa yai kutoka yai ambalo mama amezaliwa nalo ambalo tunaita primary oocyte kwenda kwenye yai ambalo liko tayari kurutubishwa inaitwa secondary oocyte. Hiyo homoni ambayo inafanya kazi ya kulikomaza hilo yai inaitwa follicle stimulating hormone. Homoni ya pili ambayo inakuwa kwenye mzunguko wa mwili wa mama ni homoni ambayo inatawala tabia za kike, inaitwa estrogen hormone. Homoni hii ndio inayoleta tabia za kike kwa mwanamke, kwa maana ya sauti nyororo, kwa maana ya maziwa kuja kujaa, mpaka nafikia ile kuvunja ungo, ile huluka zote za kike, aibu zote zinatawaliwa na hiyo estrogen hormone. Lakini kuna homoni nyingine inaitwa progesterone hormone. Progesterone hormone ambayo yenyewe kazi yake ni kuandaa mji wa mimba. Hiyo ni homoni ya tatu. Lakini mji wa mimba ukishaandaliwa, kuna homoni nyingine inaitwa luteinizing hormone au LH, ambayo kazi yake ni kuhakikisha yai ambalo limepevuka linatoka kwenye eneo kwenye ovary huku hapa, yai linatoka kwenye ovary ambalo limepevuka sasa, lile secondary oocyte linatoka kwenye ovary hapa, linasogea kwenye eneo la kurutubishwa ambalo tunaita ampulla hapa, eneo hili hapa ampulla. Kwa eneo hili hapa ndipo urutubishaji unapofanyika kwenye ampulla hapa. Kwa yai linatoka hapa kwenye ovary hapa, linapita hapa kwenye uwazi huu, linasogea mpaka eneo hili, ovary hii huku. Sasa linasogea mpaka kwenye uwazi huu hapa, eneo hili kwa ajili ya kurutubishwa hapa kwenye ampulla. Sawa? Sasa hiyo ndio inaitwa luteinizing hormone, inafanya hiyo kazi. Lakini baada ya hapo sasa ikitokea sasa mama ile follicle stimulating hormone imefanya kazi ya kurutubisha yai hapa, yani kulikomaza yai kutoka hapa. Hii unaona imeandikwa secondary oocyte, maana yake ni yai ambalo limeshakomazwa, liko tayari Linakuwa eneo hili hapa. Sasa ikiwa kwamba limeshakomazwa, linaletwa kwenye hili eneo kwa ajili ya kurutubishwa. Halafu inatokea huo mwezi, mji wa mimba huku huwa unaandaliwa. Huu ndio mji wa mimba hii uliokaa hii hapa ndio uterus. Hapa ndio mtoto anapokuja kukaa hapa. Sasa hapa juu ya hii uterus, huu ni ukuta wa uterus huu wote. Kwa hapa ndani, ili mtoto aje kujishikiza, huwa mwili unatengeneza ukuta mwingine mwembamba kwa hapa juu ambao unakuwa umejaa mishipa ya damu. Kwa nini unajaa mishipa ya damu? Kwa sababu mama anapofikia yai kuja yani mtoto urutubishaji unafanyika huku, halafu likisha rutubishwa yai linatembea kuja kukaa hapa, kuishi hapa ndani. Sasa wakati ili liishi hapa ndani, lazima kunakuwa na ukuta wa ziada mwembamba hapa kwa juu kwa ndani ambao huwa umejengwa kwa mishipa midogo midogo ya damu mingi. Hiyo mishipa midogo midogo ya damu mingi kazi yake ni kuja kusababisha mtoto anapotungishwa, anapokuja kujishikiza hapa, apate oxygen, apate chakula, kwa sababu mtoto akiwa kwenye tumbo la mama anahitaji oxygen na chakula vyote kutoka kwa mama. Kwa hiyo hizo mishipa midogo midogo ya damu ndio huwa inachochea, inauandaa, umejengwa ule mji ambao kazi ya kujenga huo mji inaratibiwa na homoni inaitwa progesterone hormone ambayo inaushikilia huo ukuta pia usiporomoke. Sasa ikitokea sasa ile yai limekuja hapa kwa ajili ya kurutubishwa, alafu mama hajakutana na mwenzi, mbegu haijaingia, kwa sababu mbegu inapoingia hapa kwenye via vya uzazi vya kike, inapoingia mbegu hapa, hapa ndio kwenye shingo ya kizazi, kwenye cervix. Baba anakomea huku. Kwa hiyo hapa kwenye cervix, shingo ya kizazi, inapo mbegu zinaingia hapa, zinapita, kunakuwa na ute mweupe, ute ambao unavutika. Ule ute kama kamasi mzito, ule ute ndio unaelekeza mbegu kwamba yai limetoka upande gani. Kama yai limetoka upande huu, ule ute unakuwa unaelekea upande huu. Kama yai limetoka upande huu, ule ute unaelekea upande huu huku. Sasa inapotokea kwamba yai lipo hapa linasubiri mbegu ingie ielekezwe na ule ute kuja kwa ajili ya kurutubisha. Ikatokea kwamba mwezi huo mama hakukutana na mwenzi wake, au amekutana na mwenzi lakini yai alikurutubishwa, amekutana naye katika tarehe ambazo sio za kurutubisha yai. Maana yake kinachofanyika, urutubishaji unaposhindwa kufanyika, kinatokea kitu tunaita negative feedback. Yani ubongo ambao tunasema kwenye ubongo kuna master gland inaitwa pituitary gland, inapelekewa taarifa kwa kitu kinaitwa negative feedback. Ikipelekewa taarifa kama negative feedback, inakwenda kusababisha ile progesterone hormone ambayo ilikuwepo kwa wingi kwenye ile eneo kwa ajili ya kushikilia ule ukuta wa mimba usiporomoke inapungua. Ikipungua, follicle stimulating hormone inaanza kuzalishwa kwa wingi tena kwa ajili ya kuandaa yai jingine. Sasa inapopungua hiyo progesterone hormone ambayo ilikuwa imeshikilia ule ukuta ambao ulikuwa unasubiri yai lililorutubishwa kuja kujishikiza hapa kwenye mji wa mimba, inapopungua hiyo hormone, huu ukuta wa mimba unaporomoka na kunakuwa na maumivu. Inaachiliwa homoni kidogo ya uchungu, ile kama oxytocin hormone inaachiliwa kidogo ili kuwezesha huu ukuta kukatika. Ndio maana wakati wa hedhi mama anapata maumivu kidogo ya tumbo, maanake ule ukuta unakatika, unaporomoka. Kwa hiyo kinachotoka hapa kwenye via vya uzazi vya mama, kinachotoka kila mwezi sio yai. Yai linabaki huku, na kwa sababu yai ni protini, mwili unalichukua. Kwa sababu yai ni protini, mwili una kawaida ya kujila wenyewe, tunaita autolysis. Mwili unalichukua lile yai. Kwa hiyo mama hapa, ule mji wa mimba unaporomoka, mama anapata hedhi. Sasa inakuwaje mama anakosa hedhi? Kwa nini? Inatokeaje mama anakosa hedhi? Nimekwambia mzunguko wote wa mwezi mzima unatawaliwa na homoni. Sasa ikitokea, cha kwanza sababu mama kukosa hedhi, ya kwanza, kama amefika umri ambao zile homoni zinapungua kuzalishwa, tunaita umri wa menopause, umri wa kukoma hedhi. Kama wengi unaanzia miaka 45 kwenda juu. Sasa kama amefika umri huo, ina maana yale mayai ambayo yanakuwa tayari kwa ajili ya kurutubishwa aidha yameisha. Ni umri ambao mama sasa Hawezi kubeba ujauzito kwa sababu mayai tena sasa hayapo. Ule mzunguko wake wa homoni, ule mpangilio wa homoni wa kawaida unaoratibu via vyake vya uzazi unabadilika, unakuwa na changamoto. Sawa? Ikumbukwe, ili mama abebe ujauzito vinatakiwa vitu takriban vitano viwepo. Cha kwanza, kunapaswa kuwe na mzunguko mzuri wa homoni, mpangilio mzuri wa homoni, cha kwanza uwepo. Homoni zikiwa vizuri. Cha pili, ovari kuwe na usahihi, ovari yani via vya uzazi hivi, ovari ziwe salama. Ovari zikiwa salama, mirija hii iwe salama, kwa sababu kama ovari itakuwa salama, yai mbegu ikarutubishwa hapa alafu isiweze kuja huku, bado mimba hakuna. Kwa cha kwanza, homoni ziwe salama. Cha pili, ovari ziwe salama. Cha tatu, hii mirija iwe salama, kushoto na kulia ipo. Baada ya hii mirija kuwa salama, cha nne, mji wa mimba uwe salama. Hapa mji wa mimba uwe salama. Lakini cha tano sasa ni utimamu wa baba, mbegu za baba ziwe timamu ili aweze kupata huo ujauzito, kwamba mpangilio wa homoni wa mama uko sawa, ovari ziko sawa, fallopian tube ile mirija iko sawa, uterus ya mama iko sawa, kwa maana ya mji wa mimba. Sasa inakuja sababu ya tano mama kushika ujauzito ni utimamu au ukamilifu wa mbegu ya baba. Sasa leo siko huko sana, nimegusia kwa sababu nimegusia mfumo wa uzazi wa mama, lakini leo nipo kwenye sababu 12 kwa nini mama akose hedhi. Sababu ya kwanza nimesema ni menopause. Mama anapofikia umri wa kukoma hedhi, mpangilio wa homoni unakuwa tofauti na vitu vingine pia. Matokeo yake mama hawezi kupata hedhi kwa sababu mayai yanakuwa yamekwisha, hakuna tena ule mzunguko wa kila mwezi unakoma. Na umri huu mara nyingi huanzia miaka 45 kwenda juu. Hapo hata mama sasa kuweza kuzaa tena inakuwa ni ngumu. Lakini cha pili ni kwa mama ambaye anatumia njia za uzazi wa mpango. Kama anatumia njia za uzazi wa mpango kama vidonge, sindano, vinaweza vikapelekea mama akakosa hedhi, kwa sababu vidonge na sindano ni artificial hormone, yani ni vichocheo asili vya mwili vilivyotengenezwa. Sasa kama vimetengenezwa, vinapoingizwa kwenye mwili vinakwenda kuharibu mpangilio wa kawaida wa mzunguko wa mwili, ule utaratibu wa kawaida. Sasa kama vitawekwa na vikaharibu ule mpangilio, inaweza kupelekea mama akakosa hedhi. Na ukumbuke mama akikosa hedhi hawezi kubeba ujauzito kama mzunguko wake hauko sawa. Lakini kingine ni kama mama ni mjamzito. Mama anapokuwa mjamzito hawezi kupata hedhi. Hiyo ni sababu ya tatu, kwa sababu ule mji wa mimba hautaporomoka. Kama ule mji wa mimba hautaporomoka, maana yake mimba itaendelea kuwepo hapa, kwa hiyo hedhi haitakuwepo. Ikumbuke nimekwambia kinachotoka hapa sio yai. Kuna hiyo dhana kwamba mama mwisho wa mwezi yai linatoka nje. Yai kwanza ni dogo sana, huwezi kuliona kwa macho, ni microscopic na linabaki huku. Kama urutubishaji unakosekana, linaendelea kubaki huku kwenye ampulla. Lakini hapa kwenye mji wa mimba kinachoporomoka ni ule ukuta. Kwa hiyo sababu ya pili, ya tatu nimesema kama mama ni mjamzito, ina maana ule mji wa mimba hauporomoki, na kama hauporomoki maana yake mama ana mimba inakuwepo muda wote, kwa hiyo hawezi kupata shida. Sababu ya nne ni mama kupata lishe duni, nutritional deficiency. Upungufu wa lishe, kwa sababu tumesema mzunguko wa mama unatawaliwa na homoni. Hizo homoni zinajengwa kwa protini. Hizo vichocheo vingi, sehemu kubwa ni protini. Sasa inapokosekana protini kwenye mwili wa mama au lishe, kwa sababu vitamin na protini vinakwenda kutengeneza hizo kemikali katika mwili, zinapokosekana, lishe duni inaweza ikapelekea mama kukosa hedhi. Kwa hiyo kama mama anakosa hedhi, sio mjamzito, hana umri wa zaidi ya miaka 45 kwenda juu, na vile vile wakati huo hatumii njia za uzazi wa mpango, basi inawezekana akawa na lishe duni. Lishe duni inaweza ikapelekea. Sababu ya tano ni msongo wa mawazo, stress. Kwa kawaida mwanamke ameumbwa katika hali ambayo hawezi kuvumilia msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Ndio maana mama ambaye anakaribia labda kwenye siku zake, ukimstua ukamwambia mama yako amefariki, muda huo huo anaingia kwenye siku zake, kwa sababu mstuko Ama msongo wa mawazo wa ghafla ama wa muda mrefu, huzuni, hasira, hofu. Huzuni, hasira, hofu zikikaa kwa muda mrefu zikatawala akili ya mama, inaweza ikavuruga kabisa mpangilio wa mzunguko wake, kwa maana ya vichocheo vya mwili, na ikapelekea asipate siku zake. Kwa hiyo unaangalia pia hiyo psychological stress. Lakini kingine ambacho kinaweza kikapelekea huyu mama kukosa hedhi ni pamoja na mazoezi kupita kiasi, excessive exercise, mazoezi kupita kiasi. Mama anapofanya mazoezi kupita kiasi, misuli yake anaichochea kuzalisha homoni ya kiume, testosterone. Testosterone inapokuwa nyingi, inaenda kusababisha shida kwenye mwili wa mama, unakwenda kusababisha kitu ambacho tunaita hyperandrogenemia. Kama testosterone inakuwa nyingi kwenye mwili wa mama, inasababisha kitu kinaitwa hyperandrogenemia. Hyperandrogenemia ni hali ya homoni ya kiume au homoni za kiume kuwa nyingi kwenye mwili wa mama. Matokeo yake sasa mama anaweza akakosa siku zake, kwa sababu homoni ya kiume ikiwa nyingi inakwenda kuzuia kuzalishwa kwa baadhi ya homoni za kike. Kwa hiyo mama anaweza akakosa siku zake. Sababu nyingine tunaita polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome. Hii polycystic ovarian syndrome pia ni shida ya homoni, ni shida ya vichocheo ambayo inasababishwa na kutokuwa na utimamu wa ovari, kutokufanya kazi katika usahihi wake. Matokeo yake sasa inazalisha inaweza ikapelekea pia hiyo shida niliyomaliza kuitaja, hyperandrogenemia, homoni za kiume zikawa nyingi kwa mama na akakosa hedhi. Hiyo polycystic ovarian syndrome ni sababu nyingine. Sababu nyingine ni Turner syndrome. Turner syndrome ni kitu gani? Turner syndrome inatokana na ovari hizi kuwa na ulemavu, yani ovari zipo, kwa maana ya ovari upande huu na upande huu zinakuwepo, lakini ovari hii sasa, hii ni ovari, ovari hizi zinakuwa na shida tangu kuzaliwa, yani tunaita undeveloped ovary, kwamba ovari ambayo haijaendelezwa, haijakomaa, haijafikia, haina uwezo wa kukomaza yai kutoka primary oocyte kuwa secondary oocyte kwa ajili ya kwenda kurutubishwa. Sasa ikitokea hiyo shida, hiyo tunaita Turner syndrome, ni shida ya mtu anaweza akazaliwa nayo pia. Hiyo ni sababu nyingine mama, kwa sababu kama ovari haziko sawa, maana yake mpangilio wa homoni pia hautakaa sawa, matokeo yake mama atakosa hedhi. Sababu nyingine ni matatizo kwenye glandi kubwa tunaita master gland, ambayo tunaita pituitary. Hiyo pituitary gland inapatikana kwenye eneo la ubongo, sehemu ambapo tunasema karibu na eneo la ubongo tunaita hypothalamus part of the brain, ambayo hiyo sehemu sasa ya ubongo kuna hiyo master gland. Sasa hiyo master gland ina control glandi zingine, yani ina control viwanda vingine vinavyozalisha vichocheo. Sasa kama yenyewe ambayo ina control itakuwa na shida, itapelekea ishindwe kucontrol vichocheo vya mfumo wa uzazi wa mama. Matatizo ya hii pituitary gland inaweza kuwa ni pituitary tumor kwa maana ya uvimbe kwenye hiyo gland, lakini ya pili inaweza ikatokea postpartum pituitary necrosis, pituitary gland necrosis, kwa maana ya mama anapojifungua anatokwa damu nyingi sana ambayo tunaita postpartum hemorrhage, ambayo inaweza ikapelekea damu kupungua kwenye ubongo, ikasababisha seli zile za ile pituitary gland zikakosa oxygen zikafa. Zikifa ndio hiyo tunaita postpartum pituitary necrosis, ambayo inaweza sasa ikasababisha huyu mama akapata shida hiyo. Akipata shida hiyo inaweza ikasababisha mama kukosa kabisa hedhi, kwa sababu kile ambacho kina control hivi viwanda vingine vya vichocheo kimepata shida, ambayo ni pituitary gland. Lakini sababu nyingine ya 12 sasa ambayo tunakwenda kukamilisha, ya 11 ni matatizo ya akili, mental health. Kama ana matatizo ya akili na akatumia baadhi ya dawa kama tunaziita antidepressants. Hizi dawa zinaweza zika antidepressants na pamoja na dawa zingine tunaziita mood elevators. Yani inaweza kuwa zinaweza zikaathiri mfumo wa ubongo wake, na matokeo yake vikasababisha kuharibika kwa mpangilio wa homoni. Kwa kama ana tatizo la akili alafu anatumia hizi dawa za kurekebisha mfumo wa akili, inaweza pia ikasababisha. Kwa hiyo tunapokuta mama amekosa hedhi, lazima tuulize, je, amewahi kutumia hizo dawa? Amewahi kutumia njia za uzazi wa mpango? Amewahi kupata shida wakati wa kujifungua akatoka damu nyingi? Tunauliza baadhi ya maswali ili tuweze kujiridhisha. Sasa hiyo ilikuwa ni sababu ya 11, na sababu ya 12 ambayo inakamilisha ni pamoja na premature ovarian failure. Premature ovarian failure. Premature ovarian failure ni pale ambapo ovaries zinashindwa kufanya kazi chini ya miaka 40. Yaani hizi ovary pamoja na kwamba zipo zinakuwa zimekomaa, zinafanya kazi kulia na kushoto, lakini inafika umri ule akiwa na umri wa chini ya miaka 40, labda miaka 35, kwa sababu yoyote ile ikasababisha hizi ovary zikashindwa kufanya kazi yake. Hiyo ndio inaitwa sasa, inaitwa premature ovarian failure, kwamba kabla ya umri ovary zimefeli kabla ya wakati sahihi. Lakini pia kingine ambacho kinaweza kikapelekea ni uzito mdogo, nisisahau. Kama mama anafanya mazoezi ya kupungua au alikuwa ni mnene akafanya taratibu za kupungua akawa ni mdogo, akawa cachexic au cachexia, akawa cachexic, matokeo yake ni kwamba akawa mwembamba sana. Inaweza ikapelekea kuharibu mpangilio wa homoni. Wembamba sana na unene kupita kiasi, akawa mnene sana, vyote viwili vinaharibu mpangilio wa homoni. Pia inaweza ikasababisha mtu kukosa hedhi. Kwa hiyo hizo ni sababu kwa nini mama anaweza akakosa hedhi. Sababu 12 tumesema uzito mdogo ama uzito mkubwa, pituitary necrosis ama matatizo kwenye pituitary gland, lakini tumetaja habari za polycystic ovarian syndrome, tumesema ovarian failure, premature ovarian failure. Ziko nyingi ambazo nimezitaja kama nilivyosema 12 na sababu zingine. Hili tatizo la amenorrhea linatibika hospitali. Ukienda ukamwona daktari bingwa magonjwa ya kina mama kwa maana ya gynecologist, popote pale ambapo utaenda hospitali ya wilaya ya mkoa ukapata kumuona daktari bingwa magonjwa ya kina mama, atakufanyia vipimo, atachukua historia yako vizuri, atakufanyia vipimo na mwisho wa siku utatibika. Kumbuke tatizo la ugumba kwenye familia halisababishwi na mama peke yake. Wa baba pia kwa siku za karibuni tatizo la ugumba limeonekana kuwa ni 50 kwa 50. Kwa hiyo usimnyoshee vidole mama. Tatizo la ugumba sasa kwenye familia ni 50 kwa 50. Uzuri ni kwamba kwenye hospitali zetu matatizo ya ugumba yanatibika. Nenda hospitali kama una shida ya kupata mtoto, usiende peke yako, nenda na mwenzi wako. Usimsukume mama kwenda peke yake, nenda naye wewe baba. Mwende wote wawili, usikilize, ukae na daktari awashauri. Kuna vipimo ambavyo atafanyiwa mama, kuna vipimo utafanyiwa baba. Kama nilivyosema, katika vipengele vinne mama akiwa sahihi, kile kipengele cha 5 cha utimamu wa baba kinakuhusu baba. Kwa hata mama akiwa na afya njema, kama baba hauna afya njema, bado mimba haitopatikana. Lakini kwa leo tumejifunza sababu za kwa nini mwanamke anaweza akakosa hedhi. Wakati mwingine tutajifunza vingine. Usisahau kusubscribe na kuambia wengine juu ya elimu unayoipata katika chaneli hii. Usisahau uko nami Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Nyuma ya kamera na anayesababisha upate picha angavu namna hii anaitwa Director Charles Michael. Asante sana, Mungu akubariki.